Sasa leo ni usiku wa mwisho kuwa nasimama simama hapa leo. Kwa hiyo sitarudia isipokuwa labda baada ya miaka mingi. Naanza kuniangalia. Kwa hiyo wale ambao nilikuwa na wakwaza kwaza hivi, leo ni siku ya mwisho. Ukwazike mara hii ya mwisho, usirudie, maana sitarudia na mimi. Ungama sasa, labda ulivyo tuchukiza, siungami, tunaishana hivyo hivyo. Amina. Maana wengine wanasema kama niliwakosea mnisamehe kwa yale yote. Mimi sijakosea. Kwa hiyo kama unatafasiri vibaya, endelea hivyo hivyo. Amina. Sitegemei kutubu. Leo ninataka niongee mambo machache na waimbaji mnisikilize vizuri, kwa sababu hao waimbaji ni watu ambao wametuimbia nyimbo za kumuona Mungu. Sasa na nimefanya utafiti nikagundua kuwa kuna waimbaji wachache wanaenda mbinguni. Bwana, mmeshituka waimbaji. Msishituke, kwa sababu wengi hawaijui huduma hii, ila wanaimba. Hivi mnanielewa? Sasa wanatakiwa waende wengi mbinguni kwa sababu wameijua huduma ya uimbaji. Shetani ana mikakati mingi dhidi ya kanisa la Mungu. Hivyo ninawasihi usiku wa leo, kwa yale yote tuliyojifunza, vaeni silaha zote za Mungu mpate kuweza kuzipinga hila za shetani. Kwa sababu hiyo, twaeni silaha zote za Mungu mpate kushindana, mpate kuweza kushindana siku ya uovu, na mkiisha kuyatimiza yote kusimama. Amina. Kwa hiyo vaeni silaha zote kwa sala zote na maombi. Ipokeeni chepeo ya imani, upokeeni upanga wa Roho ambao ni neno la Mungu. Muyaishi hayo, Mungu wa mbinguni atakuwa pamoja nanyi, atawabarikia siku zote. Na haya tuliyojifunza, mkifunga mkanda, mnaenda kubadilisha maisha. Amina. Nilipofundisha habari ya kupanda maparachichi, rafiki mmoja akaja akaniambia, mwinjilisti, umenibariki mimi kwa sababu niliona rafiki amepanda maparachichi heka 26, halafu akaja akapewa milioni 100. Ninaona yupo kwenye mkutano huu, sijui kama atakuwepo leo. Kama upo unasema amina. Aliyeniambia hii habari aseme amina kama yupo.
Nimeshakuelewa, yaani huku chini hamna. Kuanzia kwenye koti.
Kumbe ni kale katoto. Haya mambo magumu.
Hii huwa inatangulia.
Haya bwana.
Inatangulia.
Sasa akaniambia 100 milioni. Sasa kwani wewe unashindwa? Unaanzia heka moja. Tuko sawa sawa? Alafu utaendelea. Utaendelea. Mwisho wa yote utabarikiwa. Na hiyo ndiyo pensheni. Yaani wakati mwalimu anasubiri astafu apokee pensheni, wewe unaipokea pensheni ukiwa na umri mdogo. Kila mwaka unapata hela milioni 10, 20 kila mwaka unazipokea. Hakuna kutoa jasho, ni kupokea hela tu. Amina. Hamnielewi? Hii mili imesumbuliwa kwa sababu mna nguvu nyingi na mnafanya kazi kwa tabu, halafu mna nguvu nyingi mnapoteza. Sasa mlishashindwa kunenepa kama mimi, maana na mimi ilishashindikana. Huwa natumia njia zote za kula vizuri, ila haiwezekani. Sasa nimeshapiga saluti, nikasema mimi niwe hivi hivi, ila niwe na hela sasa nyingi.
Amina. Kwa hiyo nyinyi hawa wote sasa mkatumia akili baada ya makambi haya, halafu mpate hela nyingi, na usikubali kunenepa sana, maana ukinenepa sana tena akili zinapungua. Ndio tabu. Utafiti wa kisayansi huo, kwamba mtu aliyenenepa huwa anasinzia ovyo ovyo hata juani. Kwa hiyo epuka. Mjumbe wa Mungu anaendelea kutuletea mikakati ambayo shetani alionayo dhidi ya watu wa Mungu. Maandiko huweka wazi kuwa wakati malaika wa Mungu wanapojiwakilisha mbele za Bwana, shetani huja na kuwa miongoni mwao, sio kusujudu mbele za mfalme wa milele, lakini kuimarisha mipango yake dhidi ya haki. Kwa lengo hilo hilo huhudhuria wakati watu wanapokusanyika kumwabudu Mungu, ingawaje hawezi kuonekana kwa macho. Anafanya kazi kwa bidii nyingi sana kutawala akili za wale wanaoabudu. Kama kamanda mwenye ujuzi wa juu, anaweka mipango yake vizuri kabla ya wakati. Anapoona mjumbe wa Mungu anachunguza maandiko, anaangalia somo linaloandaliwa ili kutolewa kwa watu, ndipo anatumia ujuzi na hekima yake hutawala mazingira ili ujumbe usiweze kuwafikia wale ambao wanaohitaji sana. Yule ambaye anauhitaji sana ujumbe wa onyo atahimizwa kwenda kwa shughuli fulani ambayo inahitaji uwepo wake au njia nyingine, ili tu asiweze kusikiliza neno lililoweza kuwa kwake ladha ya uzima kwa uzima. Ndio sasa utakuta watu kwenye mkutano wanahangaika na majiko, wakati huku tunapokea uzima wa milele. Yaani kuna watu ambao ni special kwa zamu yao, wengine hata bila zamu anaamua tu kwenda kukaa jikoni, hana zamu kwenye makambi. Tulikuwa tuwaone. Nikizunguka huku nyuma ninamkuta mwingine anapuliza kamoto tumafiga tudogo, anapuliza amejaa majivu huku usoni, halafu na yeye eti yuko kwenye kambi anashughulika. Nimewachunguza nikagundua hawa nisiwaache salama. Nimewaona. Sasa msirudie mwaka kesho. Lazima ufanye mkakati vizuri. Ndio maana mwaka tulitamani Pastor Mwangi Mbalishauri tunaandaa tu kwamba leo tunakula viazi wote, kambi zima ni viazi. Kwa hiyo wapishi ni watatu, alafu ni viazi. Hakuna kusema eti wewe unakula wali ili utuzidi, hatuzidiani. Yaani wote ni sale moja, watoto wa mfalme wameamua kula viazi. Kesho yake makande, sale yote ni kula makande, hakuna anayezidiwa. Ni mpango mzuri wa wokovu. Sio kila mmoja ana kajiko, ameweka tumaharage pale, anachochea, mara amekosa kuni, anawekamo nyasi zinawaka. Halafu anapika maharage, anayapikia nyasi. Hivi huyo atakula salama kweli? Matokeo yake ni kula na kuanza kukimbia chooni, kuanza kunya tu ovyo ovyo kwenye vipindi. Anatoka anakimbia kunya, mara tumbo linasemaje? Wangapi ni wagonjwa? Ananyosha mkono kwa sababu ugonjwa wake ameuleta kwa utahila wa kupika maharage kwa nyasi. Sijui ana miujiza ya kutoka mbinguni ili yaive. Hiyo ikomee mwaka huu. Nimefanya utafiti, nimejiridhisha na nimeona wanapuliza majivu yamejaa. Nikasema uso wote huyu naye ni mtu wa Mungu, amekuja kwenye utakaso, majivu kichwani hivi. Watu wengine yaani wanaondoka kwenye mkutano hawajaelewa. Akifika kule anaendelea kuwa mjinga ni yule yule. Yaani ujinga anauendekeza, unapokezana ujinga wa mwaka jana na wa mwaka huu na ujao, yaani ni hivyo hivyo, yaani hakuna kubadilika, na dhambi haziachi, na mbinguni haendi, Na kazi hafanyi, anaishi kwa mateso, ni masikini, mbinguni huendi, hela huna.
Mzungu
Haya mambo mpaka tubadilike. Amina. Funga mkanda, nendeni mkafunge mikanda. Tuko sawa sawa? Na situbu, nimesema hivyo. Tena shetani anaona watumishi wa Bwana wakiwa na mzigo kwa sababu ya giza la kiroho lililowazunguka watu. Anasikiliza maombi yao ya dhati kwa ajili ya neema na nguvu kuvunja kutojali kwao, na ndipo akiwa amefanya upya nguvu zake, hutumia ufundi na ujanja wake, anawaongoza watu waendekeze tamaa za chakula na aina nyingine ya kuendekeza nafsi, hivyo kuweka ngazi usikivu wao, ili kwamba washindwe kusikia lile jambo ambalo wanapaswa kujifunza. Shetani anajua kuwa wale ambao atakaowaongoza wapuuzie maombi na kuchunguza maandiko watashindwa wakati atakapokuwa anawavamia. Hivyo hubuni kila njia inayowezekana kusababisha akili ziwe nzito na kushindwa kufanya kazi yake. Imetolewa katika kitabu kiitwacho The Spirit of Prophecy, ni kalama za kiroho, kitabu cha 4 ukurasa wa 341. Yaani shetani anazifanya akili ziwe nzito ili muwe mnalalamika tu. Zikitaka kufunuliwa akili zinakuwa nzito, yani zinawekewa mavyuma yenye kilo nyingi, halafu mnalalamika tu, tunatukanwa. Niangalieni kabisa kwa mara ya mwisho, nitaenda kesho nyumbani. Ukiona mtu analalamikia ujumbe huu ni kwa sababu shetani ameifanya akili yake kuwa nzito. Yaani aone kabisa ni tabu kabisa kufuata maelekezo haya. Alafu ili shetani anakufanya akili iwe nzito ili usibadilike, uendelee kuwa mjinga yule yule, halafu na kulaumu Mungu na kusema hayupo. Itafikia hatua hutamuona, kwa sababu wewe utakuwa unasikia tu Mungu hubariki, halafu baraka uzione. Tumeamua kwenda mbinguni, tunaambizana huu ukweli, na haya tu ninasoma ni ya Mama White. Alionyeshwa tena, yeye alichukuliwa akaingizwa kwenye kikao cha shetani ili asikilize wanajadili nini, na sisi tunajadiliwa. Sasa hizo siri zimevuja, zilipovuja sasa watu wa Mlanda wazielewe. Amina. Sasa leo tunazileta hapa Mlanda ili washiriki, maana nyinyi mnakwenda mbinguni, lazima tuelewe, na tukielewa tutabadilika. Waimbaji muimbe ila mbadilike, yani muimbe mkimaanisha. Amina. Simba wa Yuda, ule wimbo wetu niliwaambia tuufanyie kazi, ni uzembe tu. Tuko sawa sawa? Ni uzembe tu, tuufanyie kazi. Amina. Imbeni kama watu wanaokwenda mbinguni, kwa sababu nyinyi mnapoimba utukufu wa Bwana hushuka. Kwa hiyo nyinyi zile nyimbo zinatakiwa ziwabadilishe kwanza nyinyi kama wahubiri ambavyo wanatakiwa yale mahubiri walioandaa Roho amewaongoza yawabadilishe kwanza wao. Amina. Halafu ndipo wengine, maana Mungu anakutumia kama mfereji. Kwa hiyo anamimina baraka zake, utukufu wa Bwana unapitia kwako mwimbaji, halafu muumini wa kawaida kule anasikia unaimba, halafu nyimbo zinasikika, halafu anamuona Mungu wa mbinguni. Ndio ambapo ndicho tunachotakiwa kufanya waimbaji. Na ndio maana kanisa la Mungu la Waadventista wa Sabato hawarukiruki, yani ni kutulia. Amina. Wanapanga safu, wanatulia, halafu Mungu anasifiwa, na akisifiwa hushuka mazima. Ndipo sasa watu wanajazwa nguvu ya Roho Mtakatifu. Kwa hiyo mna huduma takatifu nyinyi waimbaji, Sasa wengine watakuja hapa mbele, sisi tukaimbe sana kabisa, tuwazidi Simba wa Yuda. Sisi tuwazidi mashahidi. Hakuna ukakiamka sisi, kwa sababu hayo ni makwaya makubwa mawili, mimi nataka nipambane kabisa ili tukazidi kale kamwambu. Na wewe ukaonee kamwambu. Mwambu naye akisimama anaangalia Imwelo isifue dafu, tunaimba ili Imwelo mpaka wakome. Ndio sasa unakuta watu hawabarikiwi, wanaimba wanatoka wakavu kama milima ya Gilboa. Tulikuwa mama kwenye makambi, hakunamo chochote, ametoka zezeta hivyo hivyo. Yaani yeye alikuwa amekuja kushindana. Mwisho leo hakuna kushindana tena, ni kuimba kwa sababu utukufu wa Bwana unatakiwa ushuke. Hakuna kuimba kwa mashindano. Na mkiitwa kwenye kongamano msiende nyinyi, nendeni mkamwakilishe Mungu wa mbinguni. Fuateni utaratibu wa Mungu, hakuna kucheza. Mungu huwa anashuka. Ukisoma kitabu hiki cha Nyakati, Mambo ya Nyakati wa Pili sura ya 5 fungu la 12 mpaka la 14 na Nyakati 20 fungu la 21 mpaka la 22. Sasa utakuta Mungu hushuka. Ngoja tusome ili waimbaji waende wamebarikiwa na wao. Kitabu cha Mambo ya Nyakati. Kitabu cha Mambo ya Nyakati wa Pili. Kitabu cha Mambo ya Nyakati wa Pili sura ya 5 fungu la 12. Biblia Takatifu inasema maneno yafuatayo. Fungu la 12 nitasoma mpaka la 14, alafu nitaenda sura ya 20. Anasema fungu la 12, tena Walawi waimbaji wote pia, yani Asafu na Hemani na Yeduthuni na wana wao na ndugu zao, hali wamevaa kitani safi, wenye matoazi na vinanda na vinubi, wamesimama upande wa mashariki wa madhabahu, na pamoja nao makuhani 120 wakipiga panda. Amina. Hata ikawa wenye panda na waimbaji walipokuwa kama mmoja, wakisikizisha sauti moja ya kumsifu na kumshukuru Bwana, nao walipaza sauti pamoja na panda na matoazi na vinanda, wakamsifu Bwana wakisema, kwa kuwa ni mwema, kwa maana fadhili zake ni za milele. Ndipo nyumba ikajawa na wingu, naam nyumba ya Bwana, hata makuhani hawakuweza kusimama ili kufanya huduma yao kwa sababu ya lile wingu, kwa kuwa nyumba ya Mungu imejaa utukufu wa Bwana. Amina. Nyinyi waimbaji huwa mkiimba tuna utukufu unashuka. Sasa sisi tunatakaswa na zile nyimbo. Amina. Kwa hiyo mbarikiwe kwa hii huduma, muendelee kusonga mbele, hakuna kukwazwa. Amina. Yaani akikukwaza umwambie aliyekukwaza, mimi sina kigezo cha kukwazana na wewe, ninakwazana na shetani. Sasa rudi nyuma yangu wewe shetani. Tuko sawa sawa? Kwa hiyo imbeni. Halafu imbeni kwa msimamo wa kumtukuza Mungu. Hata mkichekwa mnasimama kama nguzo za umeme. Sawa? Tuko sawa sawa? Mnasimama, maana Mungu pote walipoimba kwenye hekalu hakuna sehemu ambapo walicheza. Tuko sawa sawa? Mbona kuna mafungu yameandikwa walicheza? Zaburi 100 na ngapi hiyo? Zaburi 120. Ana 150. Zaburi 150. Kuna maswali kama hayo, si wewe mnakutana nayo. Kwamba Zaburi 150 fungu la 3 na la 4 anasema msifuni Bwana kwa matari na kucheza. Mbona hapo amesema kucheza? Halafu Kutoka 15 fungu la 20 anasema wenye matari na kucheza. Halafu wakati mwingine utakutana na mafungu yanasema Daudi na yeye alicheza. Samueli wa pili 6:14 hadi 15. Daudi alicheza.
Mbele za Bwana mpaka akavua na nguo. Sasa tuanze na sisi kuvua nguo. Tuko sawa sawa hapo? Haya maneno, haya mafungu Biblia iliandikwa kwa Kiebrania. Na sasa tunajifunza Kiebrania mara ya mwisho. Kiebrania Kutoka 15 fungu la 20. Huyu ni Miriam nabii mke ndugu yake Haruni. Walipotoka bahari ya Shamu, Mungu amewashindia. Sasa yeye walipovuka ile bahari wamepita kwa mguu, wakati bahari haipiti kwa mguu, wao wamepita kwa mguu. Ndipo sasa Miriam nabii mke ndugu yake Haruni akachukua matari mkononi mwake, kwa lugha ya Kisukuma akachukua malimba. Sema malimba. Alipoichukua ile malimba, ndipo akaanza kuipiga ile malimba. Wanawake wengine wakachukua nao malimba, wakamfuata nyuma, wakaanza kupiga malimba, eti malimba na kucheza. Ile kucheza imeandikwa kwa ni Kiebrania, na neno hilo kucheza limeandikwa mihola, yani marching kwa Kiingereza. Wakaanza kumachi, wanamfuata, wanamachi huku kwa sababu wameshinda na wanatembea. Kumachi ni kutembea taratibu. Amina. Hiyo sio kucheza, si ndio jamani? Yaani kwa Kiebrania ni mihola. Namalizia hapa. Samueli wa pili sura ya 6 fungu la 18. Hapa wanasema Daudi alicheza. Daudi, hili neno kucheza, Daudi maana yake limeandikwa kwa Kiebrania karali. Hebu sema karali. Karali maana yake ni kurukaruka. Yaani sio kukatika kiuno, kwa sababu angekatika kiuno asingevua. Hivi wewe utakuwa unakatika hivi halafu usifue. Unani ufue nguo. So ukikatika hivi maana yake suruali unaibana. Sasa Daudi alikalali, maana yake alilukaluka hivi kama anashangilia mpira. Kwa hiyo alipokuwa analukaluka, sasa lile lisiketi hilo alivaa, maana walikuwa wanavaa masiketi sketi zamani. Analukaluka, lisiketi linaanza kutela. Sasa analukaluka, anajikuta limefika humu, haelewi sanduku la Bwana limeingia, ana furaha. Sasa analukaluka, mwisho lisiketi lake likafika humu. Sasa haelewi. Ndipo Mikali binti Sauli ambaye alikuwa ni mke wake akachungulia dirishani, alipomuona mfalme amevua boxer, na boxer huenda hakuwa nayo. Sasa ndipo binti huyu Mikali binti Sauli akasema, mfalme amekuwaje leo? Amekuwa ni miongoni mwa baladhuri mojawapo. Sasa akasema hivyo kwenye fungu la 20, 6:20. Sasa baladhuri maana yake ni nini? Baladhuri maana yake ni mpumbavu sana. Sasa utufananishe na ule upumbavu kwamba na sisi tunengue mpaka tufue tuwe kama wapumbavu. Tuko sawa sawa? Kwa hiyo nyinyi mbaki hivyo hivyo. Amina. Hey.